Kuna kitu kimoja cha hatari sana, mashallah. Haya ni maji haya, maji haya nayaweka humu kiasi, nikiweka kama hivi, hii ni nusu kikombe. Hii ni nusu kikombe maji yangu haya. Ukiona bwana mgongo unakuuma, mgongo unauma kweli kweli, sawa. Ukiona bega linauma, sawa eh? Ukiona kifua kama kina madonda, alafu kinatokwa na jasho, alafu unakiungulia mpaka unahisi kupiga kelele, alafu ukiona unasikia kizunguzungu, alafu ukiona unakula unajaza tumbo lakini ushibi, alafu ukiona ukilala kuelekea juu hivi unapaliwa acidities mpaka vinatoka puani. Yani ukiona una tabia hii, vitu vinatoka usiku, I say, hapa panakuwa pachungu sana. Alafu ukiona unahisi harufu ya damu, unaona harufu ya damu, alafu unahisi humu mna madonda. Alafu ukiona kuna baadhi ya vitu vyenye monocotyledon nyingi kama wali, kama maharagwe, ukivila au kama yale mahindi ya kuchemsha ulali, unaumwa vibaya sana na tumbo na linajaa, linakuwa gumu kweli kweli. Na ukiona kama baba umepoteza ufanisi katika mambo ya faragha, na ukiona ukienda kujisaidia unatokwa na damu nyingi we, au unatapika damu nyingi we, au unatokwa na kitu cha hatari kinaitwa mgoro, hemorrhoid, mashakir, bawasir. Usiende kulia wala kushoto, ndugu yangu, wewe umepatwa na maradhi yanaitwa ulcers chronic, madonda ya tumbo, na haya madonda ni hatari, hadith wala haraj. Dawa namba moja duniani, hii dawa ya hatari. Ukipata kuku wa kienyeji ukachukua ile firigisi yake ukatoa lile ganda lake ukalianika kwa mwanga wa jua, lile jua lile la mchana, lisiwe lile la asubuhi, lile la mchana, yani ule wakati ule ukatazwa kuswali, ule mchana ule, ule wakati, maana kuna nyakati tatu tumekatazwa kuswali na kuzika. Sasa jua la pale ukianikia pale ikakauka, ukaisaga ile ikatoka kama unga. Allahu akbar! Madokta wengi wanajua habari yake. Yani mtu huyu hata vidonda vya tumbo mpaka ataka kufanyiwa operesheni, yani akinywa mpe dakika 10 mzima,